Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na pia nashukuru wanakwaya wote kwa maandalizi mazuri ya mapokeo ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa sauti.
Kwa hiyo nawatakia maandalizi mema, tumpokee kwa roho na kweli Yesu Kristo mzaliwa.
Hujatuambia mwenyekiti jina lako na kwaya unayoiongoza.
Kwa majina naitwa Digna Matthew Mwalongo, mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia, parokia ya Mtakatifu Luka Mwinjili Hembahemba.
Asante sana kwa kwaya yako mwenyekiti. Ina jumla wana kwaya wangapi?
Jumla ya wanakwaya hai 47.
47. Asante sana kwa sauti kidogo.
Kwanza kwa majina naitwa Albert Mwenda, ni makamu mwenyekiti. Kwa maana tumeandaa vizuri, tumejiandaa vizuri of course kwenye majilio kupokea Krismasi na kwa kuzaliwa Bwana, tuko vizuri kwenye maandalizi ya uimbaji. Ndio, kwa hiyo tunawatakia tu waumini wote kiujumla wa Kristo kwamba kila heri kwa ujio wa kumpokea Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jacob Kristo Mswagofya, naimba sauti ya tatu.
Unaimba sauti ya ngapi? Unaiweza hiyo, sio?
Ndio.
Safi sana. Ulianza lini?
Nilianza 2018.
Aha, unapenda sana muziki.
Ndio.
Asante sana. Una ujumbe gani kwa wanakwaya hasa wa sauti ya tatu?
Mimi nawatakia heri ya tumemaliza vizuri maajilio. Pia napenda kuwapatia pongezi kuingia na mwaka mpya wa.
Asante sana.
Ni Kibetira Mkibuni.
Ehe, unaimba sauti ya nne.
4.
Ulianza lini?
Nimeanza na miaka 2.
Ujumbe gani kwa watu wanaoimba sauti ya nne?
Nawakaribisha sana kwenye Sauti ya Nne, tuendelee kujumuika wote kwa pamoja kutangaza jina la Mungu.
Asante sana, asante sana. Nimegeukia hapa, kuna mama pia amevaa rozari, lakini nafikiri ni mwana kwaya wa sauti si ya ngapi, atatuambia.
Sauti ya kwanza
Sauti ya kwanza. Tupe nani, ulianza lini kwa mfano?
mimi nilianza toka
Kwa sauti kidogo akusikie.
2001.
Aha, vipi unaonaje uimbaji wako katika parokia hii?
Naona uimbaji ni mzuri sana.
Peleka ujumbe kwa wanakwaya wenzako hata sauti ya kwanza.
Nawakaribisha sauti ya kwanza waimbe kama ninavyoimba mimi.
Ehe. Asante sana. Asante sana. Basi tunaenda kwa mwingine hapa, ni wachukue wengine, mama ni wengi lakini huyu nimempendelea kwa sababu sijui vipi tena. Sauti ya ngapi mama?
Mimi sauti ya pili.
Ya pili kweli, sauti ya pili nasikia hata sauti yake kabisa. Tuambie jina lako.
Kwa jina naitwa Elikana Nathanaeli Kegulo, naimba sauti ya pili. Karibuni sana wanakwaya, tujumuike kwa pamoja.
Ndio. Wewe sauti ya pili nafikiri ni damdamu tangu ulipoanza kwaya.
Nimeanza kwaya mwaka 1998.
Wewe huyu ana jubilee kabisa nafikiri ya miaka mingi.
Kwanza
Tuambie ulianza lini?
2018.
Unaonaje uimbaji wako katika kwaya?
Nimefurahi sana katika uimbaji.
Ndio, ndio.
Nawakaribisha na wenzangu tujiunge kwa pamoja kumuinjilisha, tuimbe kwa pamoja tukimshukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Amina. Lakini kuna mtoto safi, kuna mtoto mwingine, sio mtoto lakini nafikiri ni mkubwa, lakini atuambie naye alianza lini kwaya huyu?
Maana kuimba ni mara mbili.
Kwa nianza 2015.
Ehe, na kwa majina.
Kwa majina naitwa Tekla Luka Liagula.
Na unaitwa nani?
Tekla Luka Liagula.
Huyu anajiita Luka, it means kwamba ni mtoto wangu. Nina furaha kwamba nimepata mtoto wangu hapa. Basi kila laheri kwa kuimba sauti ya ngapi? Ya ngapi?
Ya kwanza.
Na hapa kuna watu wanafurahi sana, lakini nimalizie na mama mkubwa kuliko wote. Nafikiri huyu sitakosea, alianza miaka kale niliyopita. Mama, niambie jina lako.
Kwa majina naitwa Alfonsina Joseph Mwakilisha.
Ehe, ulianza lini?
Kwa hiyo nianza 1989.
Ndiyo. Wewe, hebu tuma salamu kwa watu wote ambao wanakufahamu hasa kwa kwaya yako.
Namtumia salamu mamangu mdogo Patricia Mumo akiwa Igula Njombe.
Kwa sauti kabisa.
Namtumia salamu mamangu mzazi Anastasia Mahari akiwa Morogoro Mwaliko. Namtumia salamu mjomba wangu akiwa Morogoro na wengine wote.
Ehe, na wengine wote sio? Asante. Basi tumalizie kabisa. Hawa ni wanakwaya ambao tunategemea kuwa nao katika ibada ya usiku ya misa hii itakayofanyika hapa Hembahemba Mtakatifu Lucas. Tutakuwa nao pamoja kwenye misa ya usiku tarehe 25, na mwenyekiti nafikiri amekuja, kwaya master wao nafikiri. Basi tumalizie na kwaya master mojawapo, wako wengi lakini tuongee na kwaya master kwa kumalizia. Kwaya master, habari yako?
Nzuri sana.
Kwaya master, naomba sauti kama unavyopigaga kwa sauti kule kinanda. Ulianza lini katika kwaya hii?
Nilianza mwaka 2016. Nilipokuja hapa kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zangu, kwa ajili ya kuwanawa Nikakutana nao.
Ndio. Ndio.
Tukawa pamoja katika mambo mbalimbali ya usiku.
Asante kwa kuwa tutaongea mengi hivi karibuni, basi naomba utume salamu kwa wanakwaya wako wote uliokwisha kuwafundisha hawa na wengine kwa sauti.
Salamu ziwasifikie na wasalimia katika jina la Bwana. Mungu awabariki sana.
Amina. Ndugu watazamaji wa Vipaji Online TV, hii ni kwaya Mtakatifu Cecilia ambayo wanaimba, na bahati nzuri hawa wanajitolea kweli kweli kwa sababu na kazi zao nyingi mbalimbali, na tunaona kuna kijana hapa naye bado hakika anapenda kuimba na alikuwa anatoa sauti. Hakika Mungu anatukuzwa kwa kila kiumbe, na hasa vijana ambao wanapenda kuimba. Kwaya hii haichagui nani wala mzee wala kijana, na tuna kijana hapa naye anafurahia sana. Basi kwa kwaya kwa siku ya leo, basi tumshukuru Mungu, na hasa kutoka katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na misa takatifu iliyoongozwa na Father Gideon Kitamboya Mkapuchini, na wote hao wamekusanyika kwa kumtukuza Mungu kwa sauti zao. Kila laheri. Tunatazamia kuwa nao tena hivi karibuni. Mungu abariki yote. Basi tunaomba wanakwaya kwa sauti, tusikie sauti zenu kwa kumalizia kwa sauti.
Kwa maana Bwana anakuja, kwa maana Bwana anakuja, aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki. Kwa maana Bwana anakuja, kwa maana Bwana anakuja, aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki. Nao mataifa kwa adili. Bwana anakuja, Bwana anakuja, awahukumu, anakuja awahukumu mataifa kwa